Hey, Ngota.
Ah, Naomi.
Hey.
Mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Mbona uko hapa?
Ah, Beatrice kaniambia nije hapa.
We, mimi mwenyewe ameniambia nije hapa, amesema kuna zawadi yangu.
Beatrice. Niambie kuna nini?
Angalia kule. Shakwambia kwamba Naomi ana mambo kibao.
Ndio nini sasa?
Ndio nini uone kama Naomi hajasuria?
Mama.
Nishajua au kuna kamchezo anacheza.
Washa tuone.
Nilikuja bila kelele, moyo wangu ulikuwa bado una mimi.
Usirudie tena kucheza na moyo wangu.
Nikafungua mlango wa matumaini, nikakuta machozi yameandikwa ukweli.
Kizigo, Ngota.
Sio maneno niliyoyasikia, ni macho yangu yaliona yote. Joto la mapenzi likawa baridi ndani ya sekunde chache tu.
Kizigo yuko?
Ametoka muda kidogo.
Mimi leo nachagua kujipenda badala ya kuomba mapenzi.
Beatrice, kwa nini kinaendelea hapa?
Usijali. Ni kamchezo kadogo tu, na imani utanisaidia.
Mchezo?
Umeona ile kaka aliyotoka hapa?
Eh, nimeona.
Nataka akirudi umwambie kwamba una mahusiano na Imani. Wewe unanitaka mimi?
Mm.
Na unajua nini tiketi ya wewe kuwa na mimi? Kama utafanya hivyo, sitakuwa na kinyongo na wewe. Bye.
Toka nilikaa kimya kwa muda mrefu nikidhani utabadilika, lakini leo nimejifunza, wengine hupenda hadi wakuchoke. Ninaondoka kimya kimya, sio kwa sababu sikupenda, bali kwa sababu heshima imekufa mbele ya macho yangu. Muracha na kumbukumbu za mtu aliyekuamini. Leo nachagua kujipenda badala ya kuomba mapenzi. Nilikuwa wako kwa moyo mzima, wewe ulikuwa wangu kwa muda. Isiyo chuki, ni maamuzi ya kupona.
No, usinifanyie hivyo. Vitu vingine unavyotaka kunifanyia, hata mimi mwenyewe binadamu na moyo naumia.
Ninaondoka bila laana, bila kulipiza kisasi.
Sio kwamba ni hivyo.
Machozi niliyoyaficha yatanifundisha upya kuishi.
Jitahidi kunielewa. Yaani suni tunaenda tunaelekea kufunga ndoa yetu.
Kama kunipoteza kulikuwa rahisi, basi kunisahau kusiwe shida.
Lakini kwa nini unakuwa na mapepe, unakuwa unielewi? Amna, sijamaanisha hivyo.
Safari yangu inaanza leo, wewe baki na ulichokichagua.
Samani. Na mkaka nilikuwa namtafuta anaitwa Kizigo, sio anakaa mitaa hii.
Ninaondoka.
Ah, Kizigo eh?
Eh, Kizigo.
Niye mpiga picha maarufu.
Eh, Kizigo mwembamba hivi.
Ah, umesema anaitwa Kizigo eh?
Eh.
Sasa nasikia. Pita hapa, ingia mtaa wa pili, nyumba namba 7. Utakuwa umeshafika kwa kina Kizigo.
Itakuwa ndo hapo hapo.
Ndio.
Sawa, asante.
Poa. Eh. Yaani ukifanya hivyo tu, ukifanya hivyo utakuwa unanihukumu tu bure. Yaani unajua kabisa mi nakupenda eh.
Mliofanya nini hapa?
Naomba nisikilize Kizigo, unakosea.
Mimi tena nakosea? Naomi, unanichukuliaje mimi? Una mimi tena sio?
Nisikilize. Mimi Ngota sio mwanaume wangu na hata kuwa mwanaume wangu. Mimi nakupenda wewe.
Sitaki kusikia chochote kuhusiana na wewe. Naomba ndani hili kwangu. Toka na Naomi.
Nisikilize Kizigo. Mimi nipo tayari kuthibitisha kwa hili na hata kukutanisha naye ili ujue ukweli. Mimi ni mali yako pekee na hakuna mwingine. Nilishakuahidi sitokuumiza na sitoruhusu mtu yote akuumize. Nakupenda sana. Nakupenda.
Hii sasa inaitwa knock out.
Hayo ndo anapoishi Jose. Wewe nenda na mbele yake.
Aje mzee.
Kama kawa. Karibu.
Ah, samahani bwana, kuja kwako bila taarifa.
Hakuna shida. Karibu.
Asante. Mimi nakuja hapa nataka nijue ukweli. Uhusiano wako na Naomi ni upi?
Ah, kwani wewe na Beatrice uhusiano wenu upoje?
Mimi ni rafiki yangu tu, kwani kuna nini?
Ah, nimekuona naye mara kadhaa ndio maana nimekuuliza.
Ya, ni kweli, lakini kama nilivyokuambia sisi ni marafiki, maana mara kadhaa tunakuwa pamoja. Mimi najibu swali langu. Wewe na Naomi mna mahusiano gani?
Ah. Naomi ni rafiki yangu tu. Hakuna kinachoendelea.
Sawa. Aya, mimi nataka kujua hilo tu.
Haina shida. Karibu sana.
Ashuka.
Karibu ndani.
Ashuka.
Karibu bana. Naomi.
Ngota, umemwambia nini Kizigo?
Kizigo?
Kizigo umemwambia nini?
Naomi.
Nilikuwa nimeufunga moyo wangu, nikauacha upendo nyuma.
Utani mbaya je.
Nilisema sitarudia tena, maumivu yalinifundisha kukaa mbali.
Naweza kuingia ndani?
Ah, sisi tunaenda.
Lakini nikakutana na macho yako yakaniambia jaribu tena.
Sauti ya ndani ikasema polepole, safari mpya inaanza leo. Sio kwamba nilisahau jana, bado kubuli.
Aya, umepata nini? Unaongelea nini? Oh, haujui eh? Unaona mimi mtoto sio? Unadhani sijui ujinga uliofanya? Hata kama ulikuwa unamtaka Kizigo, haikuwa njia sahihi uliofanya. Sasa nisikilize. Kizigo yule ni wangu. Ukisubutu kufanya ujinga wako tena, utajua Naomi ni nani. Shenzi we.
Mimi nachukua kama anachukua kila siku. Na mlikuwa hivi.
Baby bana, mimi leo nataka chips na kuku nusu.
Mbeu.
Nataka chips na kuku nusu, yani kuku akauke vizuri.
Okay.
Eh, ni sawa. Na Pepsi take away.
Kwenye baridi.
Sasa utachukua na wewe basi.
Ah, basi sawa. Haina shida.
Poa bwana. Unajua nahisi kama umechelewa kuja kwenye maisha yangu.
Kweli.
Nakupenda.
Sawa, kama umenipenda ila nimeamka ndio nakupenda sana.
Nilikuja bila kelele, moyo wangu ulikuwa bado unaamini. Nikafungua mlango wa matumaini, nikakuta machozi yameandikwa ukweli. Sio maneno niliyoyasikia, ni macho yangu yaliyoona yote. Joto la mapenzi likawa baridi ndani ya sekunde chache tu. Sikuuliza maswali, majibu yalikuwa mbele yangu. Sikupiga kelele, moyo ndio ulilia peke yake. Ninaondoka kimya kimya, sio kwa sababu sikupenda, bali kwa sababu heshima imekufa mbele ya macho yangu, na kuacha na kumbukumbu za mtu aliyekuamini. Leo nachagua kujipenda, Badala ya kuomba mapenzi. Nilijenga ndoto kwa mikono miwili.
Kizigo ameamua kumpa nafasi mtu mwingine. Nimeona kwa macho yangu.
Du, pole sana Bite, haikuwa riziki yako tu, ndio maana yote imetokea.
Naumia sana Kelvin, nimemsubiri kwa muda mrefu sana Kelvin. Naumia yani basi tu.
Najua, ila usijali, utampata wako na wewe.
Naumia. Aya, na vipi wewe kwa kazi?
Zinaenda poa, namshukuru Mungu.
Warembo wa Nairobi wanasemaje?
Bite bana.
Aya, kama umeamua kunificha. Bye.
Oh, King Kizigo.
Eh, kaka.
Nasikitika umekamatika tena ndugu yangu.
Ah. Amekwambia nani?
Mimi sipo, lakini taarifa zako zote ninazo kaka.
Ah, una mashushushu sio?
Sema hata umefanya vizuri kaka. Inabidi maisha mengine yaendelee. Maana naamini hata na atakuwa anaendelea na maisha yake. Kwa nini haubaki pale pale?
Ya, ni kweli kaka. Unajua nimejaribu kutoa moyo wangu tena, kuanza mwanzo mpya na kumwamini mtu mwingine. Wewe vipi, kazi inaendaje huko?
Ah, huku poa tu ndugu yangu.
Ah, basi sawa bana. Ah, poa bana.
Ngoja.
Beatrice.
Naheshimu sana hisia zako na nashukuru kwa kuona nina nafasi kwenye maisha, lakini mimi sio riziki. Mwanzoni niliamini kwamba ulitakiwa upambane mpaka mwisho, lakini kumbe si. Penzi ya moyo mioyo miwili kukubaliana, na inapotokea kwamba moyo mmoja haukuwa tayari, hapo hakuna mapenzi.
Lakini Beatrice, unajua mimi nakufaa sana kwenye maisha yako.
Ngoja, wewe ni mvulana mzuri sana na hustahili kupitia haya unayopitia. Ninakushauri mpe nafasi mwanamke na utaipata hii furaha ambayo ungeipata. Jitese.
Usikate tamaa.
Mimi nimeshakata tamaa.
Usikate tamaa Beatrice.
Mpe nafasi maisha mengine.
Lakini baby, siku mbili hizi upo busy.
Ndio, niko na kazi.
Yaani unanikoseaga makusudi afu unasingizia kazi. Mimi sipendi bana.
Amna. Mbona niko free nakuja.
Nikakuona.
Mambo yote.
Poa.
Acha niwapishe.
Sondoke.
Ujecha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujecha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni, aliona penzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukari ulamekoni. Ah, minilidhani miadamu yawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kichwa cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidani, na kumbe mwenzangu konjo nagawa kwa kina fulani. Sawa, nimekubali, sawa, nitakuita shemeji. Sawa, nimekubali,